Bwana, mambo vipi sister?
Poa poa poa.
Sister, unaitwa nani?
Colonelia Laverian Salvatore.
Shabiki wa Mwananchi, leo hii wananchi wamekuja Mwanza bwana. Ngapi Singida anakufa?
Singida lazima tumpige tatu.
Tatu.
Inawezekana.
Mbona chache kwenye ule ushindi ambao tumezoea mkiwapiga watu?
Hapana, unajua sasa hivi hatutaki pressure, tunataka ushindi tu wa kurelax na maisha kuendelea.
Ushindi wa kurelax.
Maana nikiangalia mtani wangu na mzidi point 6, lazima leo nikipiga atakuwa na gap la point 6. Tatu tu zinamtosha. Kila chochote kile kinawezekana.
Baada ya hapa mkimaliza mchezo huu, mchezo ujao ni dhidi ya Simba mtani ambaye mechi iliyopita ulimfunga kwa kumzalilisha goli 5. Itakuwaje mechi ijayo?
Mechi ijayo lazima alale, maana najua Pacome atakuwa poa, Yaya atakuwa poa. Aucho sasa hivi tunamshukuru Mungu amerudi, tunazidi kumwombea aimarike zaidi, lazima tu atakupa pale kwa Benjamin Mkapa.
Tukirudi kwenye mchezo wa leo bwana, Yanga kikosi chote kina wachezaji wazuri, wachezaji wenye ubora. Wewe mchezaji gani ambaye anakupa furaha pale anapocheza kwenye kikosi cha Yanga?
Wa kwanza aliyenipa furaha ni Diarra, kwa sababu Diarra anajua control wachezaji, anajua kuwapanga, na Diarra pale akikaa golini kila kitu kinakuwa sawa. Unajua ukiwa na mtu mzuri anayeweza kuongoza nanilii familia, lazima utatoboa tu. Diarra ni kama familia pale Yanga.
Hatumalizie kikosi chako leo hii. Acheze nani nafasi ya kwanza mpaka ya 11?
Pale kikosi cha kwanza mimi naweza nikasema hivi, Diarra lazima atakuwa uwanjani. Yao inawezekana akawepo, maana nimemwona kwenye mazoezi. Anaweza akawepo Jobu, namba sio kupangilia vizuri mtanili. Jobu.
Sawa. Kwenye mchezo huu wa Singida dhidi ya Yanga, Singida umeupa jina la SportPesa Derby kwa sababu mnaenda kukutana timu ambazo zinadhaminiwa na mtu mmoja kwa maana hiyo. Na kumekuwa kuna kauli nyingi kwamba bwana Singida ni tawi la Yanga. Wewe leo hii unaingia.
Sio kwamba wanasema hivyo kwa sababu wameshazoea kwamba tunamfunga. Je, Simba ni tawi la Yanga? Mbona yeye tunamfunga?
Si mara moja tu ile?
Sio mara moja, Yanga ya jamii tulichukua kwake. Hapana, inawezekana au aache tu, washazoea kuzungumza kwamba si ni tawi ya Yanga B. Kama jana mchezo wa jana kama umeuangalia, walisema kwamba si unajua sasa hivi EF imehamia Singida. Walisema kwamba ni Yanga B. Yanga B tunamshukuru Mungu, wametoa draw. Kwa hiyo sasa wanazidi kutubariki, tunapata ushindi. Kwa hiyo kila timu sasa hivi tuko wanaita Yanga B. Ikiwa inapigwa na Yanga, Yanga B.
Yanga B.
Kwa hiyo wengine wakija tarehe 20 tukawapiga ni Yanga B. Namsalimia sana Ahmed Ally, tukutane tarehe 20, msemaji wa Simba.
Kwa nini sasa?
Nampenda sana kwa sababu anajitahidi kuwa mashabiki, lakini
Lakini nini?
ndio hivyo, wajipange tu msimu ujao.
Sasa Simba wanaingiaje kwenye mechi yenu leo?
Wampe mechi yetu lazima nimwaze mtani.
Kwa sababu gani?
Si ndio mtani wangu? Lazima na nyinyi mnakuwa mnawazana watani wa hizi dadili.
Oh, mnamwaza mtani.
Mtani tunamwaza tarehe 20. Najua leo tushashinda.
Sasa Singida wanasema kwamba nyie mnamwaza mtani, wao wanawaza mechi ya leo itawakosti leo.
Haiwezi katukosti kwa sababu tuko imara.
Kwa imani.
Tuna lolote hata kama akiwa mwenyeji ameacha Singida kule, hapa ni Mwanza.
Singida mwenyeji hapa. Hapa ni Mwanza.
Rock City.
Lakini Yanga yeye ametoka Dar.
Tuna hela. GSM maka anasema Yanga bingwa. Kwa hiyo hata wakitupeleka wapi sisi tunaenda tu.
Hamuogopi kitu.
Hatuogopi, tunajiamini. Tunamwona Ally Kamwe. Ally Kamwe anajiamini, kwa hiyo nasi mashabiki lazima tujiamini.
Wanasema sasa hivi mmeacha sasa kuifuatilia timu yenu, mmeanza kuwafuatilia watani.
Hatuwezi kuwafuatilia, maybe tunasubiria tarehe 20.
Tarehe 20.
Hatuwezi tukamfuatilia mtani, maana sasa hivi ka draw kapigwa. Kwa nini umfuatilie sasa mtu ambaye anashindwa? Inabidi
Wanakuambia matokeo wanayopata ni mind game tu, wanasubiri tarehe 20 waje kunyoosha.
sasa wanasubiria tarehe 20, mimi nachukua ubingwa. Wewe unajisikiaje unasubiria sijui Necta, unafaulu moko Necta unafeli. Maana ni sasa wana Simba wanafaulu huko lakini ubingwa wachukue.
Lakini tarehe 20 sio hapo.
Natoboa. Natoboa.
Neno moja sasa kwa mashabiki wa Yanga ambao wanatarajia kuja hapa CCM Kirumba.
Tuje tu tushirikiane, tuipe timu yetu support, tuishangilie. Naamini tu leo tutashinda. Na baada ya mechi mkiweza mkinipata, tutafanya mahojiano.
Unaamini si mnakimbiaga nyie, mnazimia.
Siwezi nikakimbia, najiamini, maana natoboa.
Wanasema mnazimiaga nyie.
Hapana, uweze ukazimia. Sasa uzimie kwamba mtu anamzidi point 4, hata kama nisiposhinda leo na gap la point 4.
Sasa anashinda mechi zake na viporo.
10. Kiporo gani hicho? Kiporo ni kiporo tu.
Masanza alisema kwamba miongoni mwa timu ngumu kucheza nazo ni Yanga msimu huu, akasema kwamba hakuna timu ambayo inatamani kucheza na Yanga. Hiyo kauli unaichukua?
Hii naichukulia kwamba namshukuru sana mdhamini wetu Mheshimiwa GSM, mpaka yani wanaogopa wachezaji wetu. Huo ni uwekezaji bora. Tungekuwa na kikosi kibaya wasingekuwa wanaiogopa Yanga.
Kwa sasa hivi wanaogopa.
Wanaiogopa wote. Mpaka jana mtani wetu alisema kwamba wana hofu ya kucheza na Yanga tarehe 20.
Watani wanaogopa.
Wanaogopa Pacome.
Wanaambia wana kocha la makombe lile.
5G lazima Yanga bingwa.
Wana kocha la makombe lile.
Hapana, Yanga bingwa.
Ha?
Yanga bingwa 5G.
Bwana, mbona uwanja haujai sasa? Au mnaogopa?
Hapana, unajua sasa hivi Mwanza kuna mvua. Kwa watu wanasubiria subiria mvua kinaweza ikanyesha. Ila mimi naamini Mungu uwanja utajaa. Hata sipojaa tutajitahidi. Tusijipe asilimia zote.
No, no Pacome no Musonda.
No problem.
Ah bwana.
Tunajitosheleza.
Kwamba sijamalizia au? Sijasema no problem.
No problem. Yeah.
Au sio?
How do you see?
Ha?
Maka Yanga kila kitu tunajua, Kiswahili tunajua, Kiingereza tunajua, Kifaransa tunajua.
Kumbe hadi lugha zote mnajua?
Tunajua.
Mnapiga.
Tunapiga.
Kwa hata Diarra akiwa anaongea nao Kifaransa wanaelewa.
Naelewa. Sana tu.
Bwana, tukutane baadaye baada ya mechi.
Au revoir, merci beaucoup.
Hebu tutafsirie hapo kidogo.
Baadaye, asanteni. Goodbye, thanks.
Ndio hivyo.
Oh, thank you so much. Au revoir.
Ya Kifaransa ile.
Ile ya Kifaransa. Ile ya Diarra. Hiyo nasemaje? Au revoir, merci beaucoup. Goodbye, thank you very much.
Kwa Kiswahili chetu sasa.
Bye.
Asante sana.
Asanteni sana.